Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar imekusudia kununua matrekta 21 na kufikia 100 badala ya 79 yaliyopo hivi sasa, lengo likiwa ni kuondoa changamoto ya uhaba wa matrekta ambayo inawafanya baadhi ya wakulima hao kushindwa kulima kwa wakati. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Zanzibar, Dr. Makame Haji Ussi wakati akijibu maswali katika kikao cha leo cha Baraza la Wawakilishi.
Nimuulize waziri kwamba je, katika mapinduzi haya ya kilimo, katika bajeti ya mwaka huu ana mpango gani au ataka kununua matrekta mangapi mapya ili kuongeza mapinduzi ya kilimo, na haya matrekta yaliyokuwa ni mabovu, je, ana mpango wa kuwauzia wananchi ili watengeneze na kufanya mapinduzi ya kilimo?
Tunao mpango wa kununua matrekta ikiwezekana 10, na mpango upo hasa kufikisha matrekta idadi iwe 100 matrekta, ili tuwe hatuna matatizo ya matrekta, na haya tunayotengeneza yataongezea idadi hii, na kwa vyovyote vile kama kutakuwa na haja ya kuyauza, kwa sababu hatutaki kuuza tu, kuuza kila siku tunauza matrekta, badala ya kuongezeka idadi yanapungua kila siku kwa kuuza. Kwa hiyo tunayazuia yasiuzwe, pengine kutakuwa na spare tunazihitaji. Kama hakuna spare tunayohitaji, basi na hayo tutayauza kwa wananchi.